Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii nzuri ambayo Mungu umetupa neema ya kwamba twende tukakutumikie Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Neema yako Mungu imekuwa pamoja nasi, hukutuacha, hukutupungukia, lakini fadhili zako Mungu zimekuwa pamoja nasi ukitusaidia katika mapenzi yako. Ninakushukuru sana Mungu wangu kwa ajili ya ujumbe wako wa kinabii ulioweka ndani ya moyo wangu, nikaseme na watoto wako hawa tunapoenda kukuabudu leo. Bwana, ninakushukuru sana. Naomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Naomba Bwana ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14 uko msingi wa ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ambao ninataka tukaambatane pamoja Jumapili ya leo. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda sana kujidhabihu kwa kufunga na kuomba tukimtaka Bwana kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kipekee siku ya Jumapili ni moja ya siku ambayo tumeidhabihu kumtaka Bwana na nguvu zake. Yaani Jumapili ni siku ambayo huwa tunapenda sana kumuomba Mungu kwa habari ya nguvu zake kusitirika kwenye maisha yetu. Mtunga Zaburi anasema tumtake Bwana na nguvu zake na tutafute uso wake siku zote. Ni vizuri sana tukaelewa, mpendo mwana wa Mungu, kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu, na Bwana Yesu anadeclare kwamba mamlaka yote aliyopewa na Mungu Baba yeye ameachilia juu ya kanisa, na kama ameachilia juu ya kanisa, mimi na wewe ni kanisa. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapaswa kudhihirika kwa vitendo, sio kwa theory, sio kwa nadharia, kwa vitendo. Ufunuo wa Yohana sura 5 kuanzia mstari wa 8 anasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengine, sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Lakini wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na livisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Mpendwa mwana wa Mungu, dhamira yangu katika fungu hili ninataka kuzungumza kwa habari ya nguvu ya Mungu ambayo iko juu ya watakatifu. Kanisa ni chombo kilicho hai ambacho Bwana Yesu yeye kama kichwa anakimonita na kutembea katikati yake. Na kama nilivyosema awali, mimi na wewe ni kanisa. Kwa hiyo uweza na nguvu za Mungu zimesitirika ndani yetu. Wakati mwingine sio rahisi sana kutambua uweza na nguvu na mamlaka ambayo yanatenda kazi juu yako, mpendwa mwana wa Mungu, mpaka pale utakapodhamiria kufanya kazi. Iko hivi, tunapofanya kazi ya Mungu, uweza wa Mungu huwa unadhihirika kwenye kazi tunayoitenda.
Hatutaweza kuujua uweza wa Mungu unavyotenda kazi kwenye maisha yetu kama sisi hatujajitoa kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu. Ninakuthibitishia mpendwa mwana wa Mungu, hutaweza kujua uweza na mamlaka na nguvu za Mungu kwenye maisha yako kama hutajifunza kumtumikia Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu anatupa nguvu zake ili tuweze kulitimiza agano lake. Nje ya hapo hatuwezi, mpendwa mwana wa Mungu, kusitirika na nguvu za Mungu wakati hizo nguvu hatuende kuzifanyia kazi. Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu akupe nguvu zake wakati wewe mwenyewe huendi kuzitumia mahali popote? Kwa hiyo ni muhimu sana tumuombe Mungu uweza wake na nguvu zake zidhihirike juu ya maisha yetu kama kanisa pale tunapojitoa kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Hili ni jambo ambalo nimekuwa nikijifunza mara kwa mara na huwa siachi kuyaambia makundi ya maombi au makundi ya uinjilisti. Kama tunataka tumuone Mungu kwenye huduma, lazima sisi tufanye kazi, kwa sababu nguvu za Mungu tunapewa ili tuzifanyie kazi. Mungu ametupa hizi nguvu ili tukaweze kuwa mashuhuda wake. Aliliambia kanisa la kwanza la Agano Jipya kwamba kaeni hapa mtulie, mpaka mtakapokuwa mmevikwa na uweza kutoka juu, na mkisha kuvikwa huo uweza kutoka juu ndipo mtakapoanza kuwa mashahidi wangu, mtanishuhudia kwenda katika maeneo mbalimbali, mkianzia na Yerusalemu, mtaenda Samaria, mtaenda Yudea, mtaenda na duniani kote mtaenda, lakini mtakapokuwa mmevikwa na uweza kutoka juu. Maana yake nini? Huu uweza, hizi nguvu, haya mamlaka, hii neema ambayo Mungu ametupa ni lazima tuifanyie kazi kwa kuwashuhudia watu wengine habari njema za msamaha wa dhambi ili waweze kusamehewa. Lakini pia ndipo ambapo Mungu anaweza kututumia kufanya mambo kadha wa kadha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Tusipojifunza hili tusitegemee kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Mara nyingi sana huwa ninapenda kushangaa mtu anapokuwa anatamani kuona udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yake wakati yeye mwenyewe hajishughulishi na jambo lolote kwa habari ya ufalme wa Mungu. Sio mwombaji, sio mshuhudiaji. Sasa unataka nguvu za Mungu kwa ajili ya nini? Unataka nguvu za Mungu kwa ajili ya nini, mpendwa mwana wa Mungu? Ni lazima tufahamu kwamba Mungu anatupa uweza na nguvu hizi kwa ajili ya kuwashuhudia, kwa ajili ya kuifanya kazi yake ya Injili. Kama hukuwahi kujifunza jambo hili, ukikaa kwenye makundi ya maombi ndio utaanza kuona thamani ya nguvu ya Mungu kwa waombaji ni nini, thamani ya nguvu ya Mungu kwa washuhudiaji, kwa wainjilisti ni nini, thamani ya nguvu za Mungu kwa walimu. Jitoe ndugu, hata kufundisha. Fundisha vijana, fundisha watu wazima, fundisha kina mama, fundisha wababa, fundisha watoto. Utaona uweza wa Mungu ukisitirika juu yako na Mungu akikutumia kwa ishara, miujiza na maajabu. Usidharau huduma. Unaweza ukaona wakati mwingine kwamba labda huduma ya watoto labda ni huduma ambayo labda ya watu ambao wana huduma ya chini. Ndugu, usijidanganye. Ndugu, watoto ni watu wa thamani sana. Mimi kati ya huduma ambayo huwa ninaipenda ni kufundisha watoto wadogo. Ninaipenda sana hiyo huduma. Ni bahati mbaya tu kwa sababu ya majukumu na mgawanyo wa majukumu ambayo tumefikia kwa kiwango ambacho tunafanya, hatuwezi kupata neema ya nafasi ya kufundisha watoto. Lakini kati ya huduma ambayo huwa ninapenda basi ni kufundisha watoto. Ninapenda sana huduma hiyo, na nilimuona Mungu kwa nyakati zote aliponitumia kwenye huduma hizo, nilimuona Mungu akidhihirisha matendo yake makuu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida sana. Kwa jinsi ambavyo Mungu anaweza kukutumia hata kwa huduma watoto, Mungu anaweza kukudhihirishia kwa uweza wake kuhudumia watoto kwa nguvu za Mungu kwa namna ya kipekee. Utashangaa udhihirisho wa nguvu za Mungu hata ukidhihirisha mapepo ambayo yanakuwa yanawashika watoto wadogo. Unajua watoto hawa wanasumbuliwa sana na nguvu za giza, kwa sababu hata utashi wakati mwingine hawana utashi wa kuweza kuresist, kukabiliana na nguvu hizi za giza, lakini watu wazima angalau kidogo wanaweza kuwa na nguvu. Kwa hiyo usidharau huduma. Huduma ni huduma tu, ili mradi Mungu amekuita katika wito huo. Kwa hiyo hebu tujifunze, mpendwa mwana wa Mungu, Jumapili ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu, tujifunze kusitirika kwa nguvu za Mungu juu yetu kwa kuifanya kazi ya Mungu. Jidhabihu, jidhabihu ndugu, tenga muda wako Jumatatu mpaka Jumamosi, tenga kamuda hata kwa kuwashuhudia watu habari njema. Ndugu, utashangaa Mungu akikutumia kuomba na hao watu, na udhihirisho wa nguvu ya Mungu utadhihirika juu ya watu hao ambao utakuwa unaomba nao. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru Mtoto wako huyu ni kati ya watoto ambao wamekuwa wakitamani kuona udhihirisho wa nguvu yako ukidhihirika kwenye maisha yao. Baba yangu, wewe mwenyewe Bwana Yesu unasema utatupa nguvu nasi tutakuwa mashuhuda wako. Ninamwombea ndugu yangu huyu, umpe neema kufahamu ni eneo gani ambalo umemwita aweze kutumika ili kuwe na udhihirisho wa nguvu zako hizi Bwana juu ya mtoto wako. Ninaomba Roho Mtakatifu umsaidie baba huyu, ninaomba Roho Mtakatifu umsaidie mama huyu, ninaomba Roho Mtakatifu umsaidie kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie kwenye makundi yetu haya ya maombi, utusaidie kwenye makundi yetu ya uinjilisti na uponyaji, utusaidie Mungu kwenye makanisa yetu ya mtaa, utusaidie Mungu kwenye fellowships zetu mbalimbali. Mungu wa rehema, ninakuomba ukapate kutusaidia. Na ninaomba kwa ajili ya Jumapili ya leo, ninaomba mkono wako Mungu ukadhihirike juu ya watoto wako. Kuna wengine Mungu hawawezi hata kupata nafasi ya kwenda kwenye ibada. Kwa ujumbe huu wa kinabii ukahuishe Mungu mioyo yao. Kwa ujumbe huu wa kinabii ukawajenge. Kwa ujumbe huu wa kinabii ukawafariji. Kwa ujumbe huu wa kinabii ukawatie moyo. Pamoja na kwamba hawatapata neema nafasi ya kwenda kwenye ibada, lakini kwa ujumbe huu ikawe ni ibada njema juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Tembea nasi Mungu katika siku hii njema ya mwisho wa wiki hii, katika kalenda zetu za kibinadamu. Neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja nasi, ukatusitiri chini ya uvuli wa mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninakutakia baraka za Mungu, siku nzuri ya Jumapili ya leo. Hebu pata nafasi ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nawe katika wiki hii nzima. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu aliye hai akubariki sana.